Zile timu ambazo zina wachezaji wenye spidi lakini pia wanaofungua vizuri lakini pia wanajua kutafuta nafasi, basi Hansi Flick anatoa kama onyo tu kwamba yeye basi offside trap ya sasa hivi imekuwa upgraded yeye. Kwa hiyo kwa sasa hivi kukamatwa kwenye offside ni simple sana. Vijana wa Daegu FC kutoka kule South Korea kwenye mziki pamoja na nyimbo, dakika 15 za mwanzo alikuwa ashacheza offside tano, jambo ambalo ni gumu sana kuliona kwenye professional football. Kwa hiyo vijana hawa Daegu FC chuma tano nunge, Marcus Rashford akifungua ukurasa wake wa mabao kwenye klabu ya FC Barcelona, bonge moja bao, lakini pia Pablo Gavi kama nilivyozungumza wiki iliyopita kwamba namuona akija kuwa future captain kwa upande wa FC Barcelona anapiga brace chuma mbili, lakini pia Robert Lewandowski pia haachi watu, yeye anafumania nyavu na moja kwa moja game imeisha 5-0. Vijana wa Daegu FC mambo yamekuwa magumu, lakini pia hawajaonyesha hata competition yoyote kwa sababu golini wampiga shuti moja tu basi, wanampiga mashuti 15 ukumbuke, lakini pia shuti on target vijana hawana. Hii ina tafsiri gani? Kwamba vijana competitive level basi ipo chini chini sana. Chuma 5-0, Marcus Rashford akifunga bao lake la kwanza kabisa, na ni kama alikuwa alisubiri sana, kwa sababu hata ushangiliaji wake umekuwa very cool. Lakini pia tukumbuke kwamba Hansi Flick ametoa onyo kwa zile timu ambazo zinafungua sana, zinajua create space, basi yeye offside trap yake ya sasa hivi basi imekuwa upgraded. Eh bwana, wale ndugu wawekezaji, magrupu yetu ya WhatsApp pamoja na channel yetu mikeka inatuma pale for free kabisa, bure. Cha kufanya wewe join hapo kwa kutumia namba ambayo ipo kwenye profile yangu pale, tuma neno niunge au tumie DM mwenyewe nitakujibu pale kwa hiyo namba bila shaka. Haya.